Utuondolea
Roho iliyoumia
wanaotibiwa chakula chani pia raha tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka,
la haleluya. Haleluya.
raha tukichoka, raha tukichoka.
Amina. Hebu salimia mzee mwenzako, salimia tu mzee mwenzako.
My brother, welcome.
Je, ujumbe huu ningependa uwe makini nao uchukue, kwa sababu nataka kuongea na wazee.
Mm.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya jioni njema.
Asante Yesu.
Yesu, umetenda makuu katika maisha yetu.
Ndio Baba.
Ni wazee tumekuja ili tupate kujadiliana.
Yesu.
Nasema ni asante Yesu.
Asante Baba.
Wacha tunapofundishana tukafundishane kwa mujibu wa jina lako na amri zako unavyohitaji wazee wakae.
Yes. Ndio.
Wacha tunene pamoja, jina lako likainuliwe, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Yes. Amen.
Wazee tukae vizuri. Hichi kiti hakikuwa hapa, tumeongeza hichi ambapo tumepoteza programu ile ilikuwepo. Wazee panueni viti, alafu msonge mbele, msonge viti vya mbele, mweke spacing vizuri, mweke spacing vizuri. Wapendwa, tushike ushauri ambayo ninadhani nitasikika. Tushike ushauri ambayo kiongozi wa wazee ametupatia. Sisi ndio wazee, sisi ndio kichwa. Kitu cha kwanza ningependa kuwakumbusha kwamba tuko na mchakato mbele. Tujitahidi sana kama wazee, tushikilie ili tukate miti tumjengee Bwana nyumba, na tunaendelea vizuri. Jitahidi mahali huko, uangalie mahali umefika, na ninajua tutafaulu tu, hatuko mbali, si ni sawa? Kwa hiyo kama wazee ndiyo kichwa, tujitolee, na tumeshikilia sehemu mbalimbali, na pia tuzidi kupendana. Nikisapoti ujumbe wa ndugu yetu, hiyo ni topic ya another day ya jinsi ambavyo tunapitia. Sile kuna mambo tunapitia, kuna kunyimwa, kuna nini, tutakuja kuifanya topic, si sawa? Lakini sasa wacha ni divert kwa topic nyingine, si sawa? Ni kweli hayo aliyosema tunapitia, na pia kuna fitina na unafiki. Mtu anakuambia usifanye hivi na yeye anafanya, usifanye hivi na yeye anafanya. Japokuwa imani ni ya mtu binafsi anaamini, lakini kama una kizuri unajua kwa imani, si uniambie na mimi pia, si ni sawa? Kwa hivyo unafiki ulikuwepo, na ndiposa nikaja nikahubiri nikasema kwamba elimu sio dhambi na kusoma ni sawa. Juzi tulisoma katika Mwanzo, Kutoka, ni Kutoka si Mwanzo, Kutoka 31:18 Mungu anaandika, si ni sawa? Kwa hivyo tuko sawa tu, tunaenda vizuri. Ujumbe wangu wa leo naenda kuongea na wazee mambo muhimu sana ya ndoa na jinsi ambavyo tunapaswa kukaa. Hiyo sauti inatoka wapi? Lakini imezima sana. Jinsi ambavyo tunapaswa kukaa na wake zetu kwa hekima na akili kama andiko la kwanza lilivyosonga. Na ujumbe huu nimependa unakiliwe kwa sababu hatuna ibada nyingine ambayo tunaweza kuongea mambo kama haya, na sisi ndio wazee, na huu ujumbe ukifikia hata wazee wengine huko nje wanaweza kupata kitu wakafunguka macho. Ninaanza kwa kusema kuna jambo Limeingia ama kuna kitu kimeingia sasa hivi katika maisha ya wamama wetu, ya kwamba wakati wowote utakaposimama kuongea kuhusu wamama wanakataa, wanasema usiongee kuhusu wao, wao wabaki hivyo hivyo, lakini watusukume sisi wanaume ndio tubadilike, tuwatii. Hili jambo liko tu, hata kama tungekuwa tuko wanawake na wanaume hapa, alafu nianze kuongea kuhusu wanawake, unaona wanakunja sura, alafu mwingine atainua mkono tu aseme mbona unaongea sana kuhusu wanawake, si uongee pia kuhusu wanaume. Yaani wanataka ule usawa, na hiyo kitu imeingia sana, hiyo kitu iko sana duniani. Tuiangalie hili jambo. Ukitaka tu kuongea kuhusu kufundisha mwanamke kitu, anakataa, anataka yeye ndio akufundishe. Yaani wao wanataka wabaki hivyo hivyo wasibadilike, lakini watusukume sisi wazee ndio tubadilike, tuwatii. Unaona mahali ambapo tunaenda, na hiyo kitu iko sana. Ingia mahali popote, kanisa lolote, mahali kuna watu, waanze kuongea kuhusu wanawake tu, utasikia wanageuka. Na wanasema na nyinyi je, situfanye hivi? Na ukiongea kuhusu wanaume, ongea pia kuhusu wanawake. Wanadai ile haki ambayo ipo, si sawa? Na wao wana msimamo wao ambao wamesimamia hapo, hawabadiliki, lakini wanataka wewe mwanamume ubadilike ili uwatii wao na ufuate kile wanataka. Sasa hapo ndipo mahali ambapo tuko sasa, na hilo jambo lipo sana katika anga, lakini kwa vile wazee tunaongea leo, nataka tu niwakumbushe mambo kadhaa. Vile ndugu amesema, ndugu yangu amesema ya kwamba ni kweli kabisa tuko na wake zetu ndani ya nyumba, lakini ikifikia wakati umetawaliwa, hiyo nyumba haitaenda vizuri. Na hapa kanisani tukitawaliwa, huo ujumbe hautaenda vizuri na hii nyumba haitakuwa sawa sawa, si sawa? Amegusia kuhusu Ibrahimu. Ibrahimu aliletewa ujumbe wa Mungu kwa sababu Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 11:1-3 kwamba mwanamke kichwa chake ni mwanamume na mwanamume kichwa chake ni Kristo. Ibrahimu analetewa ujumbe Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 22, nafikiri ukisonga hapo, anaambiwa kwamba nenda ukamchinje Isaka. Wacha tuende na maandiko yaliyo sawa. Mwanzo hapo Mwanzo anapewa ujumbe Ibrahimu, na nashukuru Mungu, naomba Yesu anipeleke jinsi ambavyo yeye anataka na tutafaulu vizuri. Mwanzo 22 ukianza moja tu haina shida. Mwanzo 22 ukianza moja tu, Ibrahimu analetewa ujumbe na Mungu, anaambiwa nenda umchinje Isaka, umtoe Isaka sadaka. Ibrahimu alipoletewa ujumbe ule, wakati ule malaika walikuwa wanakuja kwa mfano wa mwanadamu ama walikuwa wanakuja katika ndoto na maono, si sawa? Sasa hatukuelezwa vizuri hapo, lakini ukisoma utaelewa. Ibrahimu anaambiwa nenda umchinje Isaka kama sadaka. Ibrahimu akafikiria, na hiyo hekima ya Petro 3 mstari wa 7, Petro wa kwanza, akajua huyu mwanamke nikimwambia, atanikosanisha na Mungu, maana hawezi kubali Isaka mwanawe wa pekee akauawe. Kwa hiyo nikimwambia huyu hatakubaliana na mimi. Sasa mimi nilinyamaze, alafu nibebe sadaka yangu nikatoe, kwa sababu vile ninavyompenda Mungu wangu. Na ndivyo akafanya, na Mungu akamwonyesha kweli wewe ni mwaminifu, na sasa usimchinje mwanao, chukua kondoo pale umchinje. Wakati wowote utasimama na kweli ya Mungu, sio kucompromise na mke wako. Ukisimama na kweli wa Mungu bila kucompromise, hilo jambo Mungu atatoa suluhu nzuri zaidi ya kama ungecompromise na yeye. Sio kama unanielewa. Ungekubaliana na yeye, Mungu angekupa suluhu mbaya. Lakini kwa vile umekubaliana na Mungu kwamba kama ni wewe Yesu na wewe ndio mwenye watu wote, hata mtoto huyu ni wako, naja kwako. Sasa Mungu atatoa suluhu nzuri. Kwa hivyo ukicompromise na mke wako utapata negative, utapata jibu chafu. Lakini ukikubaliana na Mungu, Mungu atakupa jibu safi ambayo itachanganya wewe na mke wako pamoja. Kwa hivyo tusiwe waoga mambo mengine kukataa kwamba hii haiwezekani kwa sababu ya Kristo. Huyo Kristo atafungua njia na hamtakosana na mke wako, mtaelewana kwa sababu jibu la Kristo ni zuri, si sawa? Kwa Kwa hivyo sisi wazee tusicompromise. Maandiko yanasema katika Mathayo 19 mstari wa 5 ya kwamba wawili watakuwa mwili mmoja, hata si mmoja tena. Lakini hilo andiko liko wazi tu kwamba hawa si roho mwili mmoja, lakini si roho moja. Mambo ya roho, mambo ya imani ni tofauti, wapendwa. Tukicompromise na wake zetu, hakutakuwa na kanisa hapa. Mwambuya atamsengenya Job. Mimi nikifika kule kwangu ninapewa habari hizo zote. Nikishapewa habari zote nikija hapa nimefura na wazee. Unaona sasa? Kwa sababu na compromise na yale mke wangu ananiambia. Kama ningekuwa nafuata hayo hata singekuwa mchungaji leo. Kwa sababu hata leo mke wangu ashaniambia mengi tu, lakini namwambia hapo tulia. Na nikishajua huyu ananiambia mengi, huwa namwambia tulia, alafu nikifika hapa nasema kitu ambacho hatukuwa tumeongea na yeye. Yeye aongee tu, anipe ule ushauri, lakini mimi naja na ile ya Kristo ambayo Kristo amenituma. Lakini nikija na yale ya kwake kama mwanadamu, nitakuwa siongozi kanisa. Wazee, tusicompromise, tusishuke mbele za wake zetu. Tutaharibu mahali pakubwa na tutaharibu kazi ya Kristo. Nawapa mfano tu katika Mwanzo 19. Mwanzo 19, Mwanzo 19 mstari wa 26. Hapa hizi ni nawapa tu nukuu nukuu mpate kunielewa. Hapa ni Lutu. Lutu ameshatoka Sodoma na Gomora, na malaika wamekuja wakawaambia tokeni. Lutu na mke wake wakatoka, wako njiani wanaenda, ni sawa? Malaika akawa ashawapa masharti kwamba msiangalie nyuma, si sawa? Lutu akiwa njiani anakimbia, wanafukuzia muda pia, maana kibiriti kishawashwa ndani ya Sodoma na Gomora, ni kukimbia ili ujiponye. Lakini Lutu anapokimbia sasa hasikii tena miguu ya mke wake, anasikia miguu ya watoto wake wawili tu wako karibu naye. Lakini Lutu hakucompromise kusema mke wangu alikuwa anampenda sana, hebu acha niangalie kama iwaja ama haji. Lutu aliendelea kukimbia mpaka akamaliza mbio.
Ndio.
Je, kama Lutu angesema mke wangu nampenda sana, acha niangalie kidogo, hata yeye angegeuka jiwe la chumvi. Lakini anapokimbia anasikia watoto wanakimbia na yeye, lakini mke sasa hasikii sauti yake. Lakini Lutu hakuthubutu kuangalia nyuma. Mbona sisi tukianza kazi ya Kristo tunathubutu kuangalia nyuma kile watu wetu wake zetu wanatuambia? Mwanamke alikuwa na yake yeye, maana alikuwa anaipenda Sodoma na Gomora, lakini yeye Lutu alikuwa na ya Kristo, alikuwa na ya Mungu. Hakucompromise na mke wake kwamba nampenda sana huyu, wacha niangalie kidogo. Yeye aliamua mimi niko mbio, wacha niende mbio. Na hizo mbio ndio tunakimbia saa hii, hizo mbio ndio tunatafutia uzima. Ukigeuza kichwa uangalie mpenzi wako anasema nini, umebaki kuwa chumvi kama mke wako. Haleluya! Kwa hiyo tusiangalie nyuma, tutaambiwa mengi na wake zetu, tutaletewa mengi, lakini usiangalie nyuma. Ukicompromise umeharibu kazi ya nani? Ya Kristo. Si sawa? Kwa hivyo tuwe tu katika hii mbio, tumalize mbio vyema. Haleluya!
Amina.
Maana Lutu alijua kwamba nikigeuza kichwa tu basi tosha. Wake zetu wengi wao ni rahisi sana kushawishika na kushawishiwa, na akishapewa ule ushawishi anakuja kwako wewe na ataongeza mambo mengi ndani yake, ataongeza chumvi nyingi sana, hata akukosanishe na mtu. Lakini nashukuru sana Bombolulu wazee, yale mnayosikia ninajua ni mengi, lakini nikiwaona tunakutana najua mko imara, kwa sababu ni lazima muwe mnasikia mengi, lakini mmesimama na nani? Na Kristo. Wanawake zetu wengi wao ni masinagogi ya shetani. Soma Ufunuo 2, Ufunuo 2 mstari wa 9. Wanajifanya kwamba ni Wayahudi, lakini kumbe ni masinagogi ya shetani, ni mizimu ya shetani. Wake zetu wamebeba mambo mengi, ukifuata yao kwisha. Ni wachache tu ambao wameokoka kweli. Nazungumza nikiwa namweka wangu pia ndani, hata mimi napokea ushawishi, lakini nasimama na msimamo wa Kristo kama Ibrahimu alivyosimama na msimamo.
Na tukifanya hivi tutaokoa kanisa na tutaokoa wengi. Soma mstari wa 9, Ufunuo
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana
2 mstari wa 9.
2 mstari wa 9 inasema, najua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri.
Ehe. Ehe. Ehe.
Najua na matukano na hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi na sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Ehe. Haleluya.
Amina.
Wanasema ni Wayahudi lakini si basi wengi wako namna hiyo.
Sio.
Kama ni urembo wanataka, kama ni family plan wanataka, kama ni vitu vyote wanataka, lakini haleluya hapo hapo zote pia, haleluya pia iko hapo hapo. Kwa hivyo hawaachilii, wao wanataka kuongeza kitu juu ya kitu, badala waachilie, hawaachilii. Na wacha niwaambie, tusipochunga tutafanywa mateka. Zaburi 126:1 inasema tumekuwa mateka, lakini Bwana atatuokoa. Tumekuwa mateka ya Sayuni, lakini Bwana atatuokoa kwa kuwa mateka. Tusimame na ukweli wa Kristo tu, na mtu yote ambaye hamjui Kristo na wewe usimame na ukweli, yeye atabadilika. Nataka kusema hivi, sisi wanaume na wanawake, mwanamke mke wako, lete tu, mpokeeni yule kijana. Mke wako wewe mzee, unaweza kumpoteza polepole, sio mara moja, si sawa? Kuna mambo inaweza kufanya umpoteze mke wako, lakini polepole, si sawa? Kitu cha kwanza, kama wewe ni mjeuri, uongee naye vizuri, unampigia kelele, unamnyima pesa. Kumbuka hivi ni vitu anaweka tu ndani yake, si sawa? Lakini siku ambapo yeye ataamua sasa ya kwamba nimeacha na ninaenda, ataenda, si sawa? Na sisi wanaume nasi wanawake huwa wanatupoteza polepole. Unamwambia mke wako acha kusonga, usiniletee. Unaona sasa hapo umetulia, utaongea. Mke wangu, mbona pesa unatumia vibaya? Mimi bana, kama wanifanyia basi ndio pige hesabu, nenda mwenyewe sokoni basi. Unatulia, si amegombana, nimekaa kwa roho. Mke wangu, nimekuja na nyama nitegeze. Mimi nimechoka saa hiyo, labda mpaka usiku, na wewe utakula lunch. Okay, tumeokoka, tutanyamaza, lakini tunakwazika. Siku roho ikikwazika, ndio unampoteza mke wako sasa, kwa sababu umechoka, si sawa? Na hiyo inakuja vipi? Hamtaachana kwamba ndoa imevunjika, lakini mtaachana sasa, itakuwa unampa gap, si sawa? Kwa sababu mtu yote ambaye unamwambia kitu na hataki, bado nini, utampa nafasi afuate vile anataka. Siku akirudi tutaelewa, lakini tunakaa pamoja, si sawa? Sasa ukifanya hivyo, ndio inakuja pointi ya mtumishi huyu Joseph Mramba ya kwamba wanatumia tendo la ndoa kama kigezo. Sikupi tendo la ndoa kwa sababu umenisomea, umenigombeza, umenifanya hivi, umeninyima pesa. Hicho ndicho kigezo. Hata nilijaribu kuwafundisha ya kwamba hata mkitengana kidogo hicho kitendo kiendelee, wakasema hiyo haiwezekani. Hiyo hatutaruhusu, maana hiyo ndio kigezo. Na wanajua hapo ndio walitupatia. Sasa hii ni topic ya inayokuja, je, tutafanyaje tukinyimwa? Hiyo ni topic nyingine, hiyo ni nyingine, si sawa? Ya leo tu ni kwamba usicompromise.
Amina.
Ukicompromise umeisha, si sawa? Ukiteleza umeisha, kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Na kama Lutu angezubaa angeenda na mke wake, si sawa? Siku ile ile tu yeye naye angesema acha niangalie, sisi msikia akipiga mbio huku nyuma, hata asemi ningoje ningoje vile alikuwa akisema kuna nini, wacha niangalie. Lutu akasema hata kama amebaki shauri ya mimi ninasonga mbele, na hivyo ndivyo ilivyo. Unaona Waamuzi 16:15 mpaka 22. Samsoni alicompromise. Delila amemfatafata. Anamwambia sasa niambie nguvu zako. Akamdanganya akamdanganya, mwisho akasema wacha leo nimwambie tu Delila nampenda. Na alipomwambia tu, hapo ndipo kuangamia kwa Samsoni kulia hapo hapo. Lutu alikataa kucompromise.
Samsoni, Waamuzi 16:15 mpaka 22. Samsoni hapo anabembelezwa na Delila. Samsoni akasema, wacha nimwambie tu, mimi ukinikata hizi nywele basi nimeisha. Na aliisha kweli, vile vile alivyosema aliisha. Na sisi nasi tukisema ule ukweli tutaisha. Unaona Ibrahimu hakuchukua mfano wa Samsoni. Ibrahimu alinyamaza akasema, mimi naenda peana sadaka kwa Bwana wangu. Hayo mambo mengine ni baadaye. Na hivyo ndivyo inapaswa tuwe kama watumishi. Lakini ukicompromise, mpendwa, umeisha. Kazi ya Yesu imewekwa sana mikononi mwa wanaume. Mwanamke ni rahisi sana kugeuka, lakini sisi wanaume tusimame. Bombolulu hapa wazee mko sawa, sijaona kosa lolote, lakini nawaomba muzidi, kwa sababu maneno yamezidi huko chini. Sasa musimame imara wewe na imani yako. Nitasoma tu kitabu cha mwisho alafu nijieleze. Kuna mama ambaye nilisoma habari zake si kitambo, lakini imenipendeza pia niirudie wakati nikiwa namaliza. Soma Luka 8 mstari wa 3, 1 mpaka 3. Kuna kitu tu nataka nifundishe pale, yaani aina ya mwanamke kama huyo nitakayemzungumzia wako pia leo ndani ya nyumba zetu, si sawa?
Luka 8 kuanzia 3 1 mpaka 3.
1 mpaka 3.
Nasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika mji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
Ehe. Ndiyo.
Na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Mstari wa 2.
Ndiyo.
Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariam aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao, si sawa?
Kwa mali zao. Amina.
Bado wako wanawake wazuri wanaoweza kumtumikia Yesu vizuri, lakini kuna pepo anaingia wamama, sana sana wamama katika kanisa. Mama mzuri tu anaharibika tu, yaani inasikitisha. Ni sawa? Nimesoma andiko hili nikizungumzia huyu Yohana mkewe Kuza, simeandikwa hapo.
Yohana.
Hebu chukua, ni Yohana, si ni wai Yohana mkewe Kuza, wakili wa Herode, si sawa?
Yohana. Yohana. Herode.
Huyu mama ni mama mzuri, ni mama wa kuigwa. Ukipata mke kama huyu ambaye tumemsoma hapa, una bahati, na si wengi wanapata. Wengi wetu tunapata wanawake wa ushawishi. Achana na kanisa hilo, achana na mzee Jerry sasa nakwambia achana naye, wala hao ndio tuko nao. Lakini huyu Yohana mkewe Kuza, wakili wa Herode. Unajua wakili ni nani? Wakili ni mtu anayemtetea mtu, na wakili wa Herode obviously hakuwa ameokoka, kwa sababu huyo bosi wake Herode mwenyewe ni muuaji. Yeye mwenyewe Kuza anamtetea muuaji. Kwa hiyo Kuza hakuwa ameokoka. Lakini mke wake Yohana asubuhi kukicha yuko na Yesu, na mume wake kukicha anaenda na Herode.
Herode.
Anaenda kumwakilisha Herode kwa kesi zake, ni wakili wake huyo. Lakini Yohana kukikucha asubuhi, maandiko yamesema wanawake waliokuwa wakimtumikia ye, yani wanatembea na Yesu mpaka jioni. Maandiko imesema walitolewa, Magdalena alitolewa pepo 7, Yohana na huyo mwingine ni nani? Suzana.
Jana.
Wametajwa majina wazi, maana walikuwa kipaumbele. Sasa wewe fikiria, mume wako ni wakili, tena wakili wa muuaji. Saa ingine wanakunywa pombe wote, saa ingine wanaongea wote huko, lakini huyo ndiye mume wako. Alafu fikiria huyu Yohana atatoka asubuhi aende na Yesu wakahubiri Injili.
Ndiyo.
Huyu mama alikuwa na akili bwana, huyu mama alikuwa na hekima. Tukipata wamama kama hao jamani, si inapendeza? Na tena sote tumeokoka. Angalia mume wake hajaokoka, lakini yuko na Yesu, anamtumika na Yesu. Tena basi mshahara wa Kuza ndiyo Yohana anachukua, Anakuja kusupport nayo injili. So wanatumika na mali zao. Kuza akipokea mshahara kwa Herode, Yohana amenyakua, amenunua Biblia 4, amechangia chai ya wazee Yohana, tunasoma. Sasa hizo pesa za huyo katili ndo anazileta yeye. Na anatumika vizuri. Huyu mama alikuwa na hekima, na tukiwa na wamama kama hawa na sote tumeokoka, tutakuwa sawa sawa. Na Kuza hakuwa na shida naye wala hakumkataza. Kuza hakumkataza. Nenda kwa Yesu, mimi naenda kwa Herode.
Herode.
Tukutane jioni. Hizo hizo pesa za Kuza za uwakili ndio zinatumika huku kuhubiri nini? Injili. Tukipata wanawake kama hawa na tumeokoka sote, wapendwa, mambo itakuwa sawa. Lakini sasa hivi dunia ya sasa ni usawa wa jinsia. Wewe mzee ukimezwa, wacha nikwambie tu hii, nakwambia tu bure, ukimezwa na mawazo ya mke wako yote, wewe mzee mwisho wako hutaishia vizuri, kwa sababu kuna mambo mengine utaambiwa ambayo itakuwa ni mimi na Karabu tukosane kwa sababu ya mambo nimesikia nyumbani. Jea na nani Eric pale wakosane kwa sababu ya mambo nimesikia nyumbani, na nimewaambia hayo mambo ya kusikia hata mimi naletewa, hata mimi, sio ati nyinyi tu, hata mimi pia. Hivi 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 hivi, naambia ngoja. Na nilimwambia kabisa, mimi nikisimama pale ukinisikia nimesema kitu ambacho sikuwa nimekwambia huku nyumbani, nyamaza, maana ofisi ambayo niko ni tofauti, si lazima nikwambie kila kitu. Wewe utasikia mengine pale, kwa sababu hiyo ofisi hata tukatia story vipi, wewe mke wangu, sitakwambia kesho nitasema nini pa, na sitakwambia Mungu ameniambia nifanye nini. Na tukiwa namna hiyo tutafaulu, lakini tukicompromise, maneno ni mengi kanisani. Tumekuwa kama Wakorintho pale 14:34 kuanzia 26 hapo, vituko makanisani, mpaka Paulo akasema nyinyi wamama sasa kaeni nyumbani, kaeni nyumbani ili msikize wake zenu, msikize waume zenu, si sawa? Sasa hapo ndio tumefika. Wazee wa Bombolulu, tukitaka kusonga mbele, fanya uamuzi wewe mwenyewe, si sawa? Nawe utafaulu. Kuna mahali utanyamaza sawa, na kuna mahali lazima useme hii mimi siendi, na kama nyinyi mnaenda nende, mimi siendi nalo, kwa sababu hii haiko sawa na Biblia. Na tutasonga vizuri na kazi ya Yesu itasonga vizuri, si sawa? Nafikiri tuko pamoja. Naona tu nimemaliza tu. Kuna dalili mbili au tatu ambazo nitazizungumza nikiwa namalizia. Ukitaka kujua umetawaliwa nyumbani, umetawaliwa na mke nyumbani, sasa huna say kabisa, ni kwamba unaweza ambiwa kata vitunguu na utaketi mwanaume ukakata vitunguu hapo, umemalizwa, umeisha kabisa, umemalizwa kabisa. Na kuna hatari moja, wacha niwape tu ka story kidogo. Kuna jamaa mmoja, yeye alikuwa anaheshimiwa, yaani mtu anaheshimiwa kabisa kazini, ni boss, anaheshimiwa kazini, watu wakipita ni masaluti, mheshimiwa, kila mtu amejikunja, ni bosi kabisa. Lakini akirudi nyumbani watoto wanamuita mama, kwa sababu hapo nyumbani amegeuka yeye ndio mama, anapiga makofi, anaosha vyombo, anaosha watoto.
Mama,
Sasa watoto wanamuita baba ma.
mama,
Lakini jamaa akitoka nje ameng'ara, anaenda kazini, anaheshimiwa kabisa. Na ziko nyumba namna hiyo, ziko nyumba namna hiyo. Watoto wakiingia ndani ya nyumba, mama mama, kumbe ni baba na hii, kwa sababu baba ndio anakata vitunguu, baba ndio anapika, baba ndio anawaosha. Sasa wanamuita huyo baba ndiye mama.
mama,
Bosi mzima anaheshimiwa, aongei kitu kwa nyumba, akinua mdomo ni kofi tayari mzee. Kuna wanaume wanapigwa bwana, kwani hamjui? Wanapigwa kabisa, na wengine hata ni wateule wanatwangwa makofi na wametulia. Sikudanganyi, iko. Kwa hiyo siweki fitina wala uchochezi, lakini nakwambia kwa mambo ya imani, kwa mambo ya imani jamani, tusicompromise. Kristo ndio mwenye uzima, mwanadamu hana uzima.
zima.
Kama Lutu aliamua ya kwamba sisikii miguu yake huyu na siangalii, na wewe nawe amua kwamba imani ni yako na Kristo ni wako, na tutasongea vizuri. Na kuna watu wachache wanaotaka kubadilika, wanabadilika tu.
Unaona nilifundisha kwa kongamano moja nikasema mwanamke yote mwenye heshima hawezi kuongea na mume wake akiwa amemkazia macho. Ukiona mke wako ameanza kuongea na kukazia macho, nimekwambia, nimekwambia, haiwezekani, haiwezekani. Bibi yako anakukazia macho namna hiyo, kuisha wewe. Ukiona unashikwa matai asubuhi na pigwa na ukuta kwanza, ndio pesa zitolewe zote, hatari sasa. Haleluya. Tuangalie sana, mwanamke mwenye heshima hawezi kumkazia mume wake macho hivi. Nimesema sitaki na sitaki, sitoke hapa. Watulia zi. Ibada inaendelea, wazee, wewe umeweka mikono katikati ya mapaja na ibada inaendelea. Umeambiwa usitoke hapa. Haleluya. Alafu umeambiwa usitoke, alafu ukifikiria una wiki 3 hujafika Yerusalemu na Yerusalemu unaitaka pia.
Yeah.
Uji kabisa. Uji kabisa kwa ibada. Haleluya.
Amina.
Mbarikiwe sana Yesu. Tusimame ishukuru kwa ajili ya hilo neno, alafu tumalize. Baba anasema ni asante kwa ajili ya kipindi hiki. Ni wazee tunanoana kuhusu maisha yetu. Baba, tukicompromise tumeisha na kazi yako imeisha. Tutie nguvu Yesu, ili wake zetu wakazidi kutupenda na kutusikia kile tunawaambia, hata katika ushauri pamoja nao. Nashukuru maana ujumbe huu umeuleta kwa wazee, utatusaidia kwa njia zote, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Karibu viongozi.